Today, I would like us to hear the story of Jesus Christ.
Leo ningependa tusikie habari ya Yesu Kristo.
It may be like the message that you must have heard during Sunday school. Some of us who attended Sunday school, you hear the story, the Bible story of Jesus Christ.
Na watu wengine yawezekana mmewahi kusikia nyie, hasa ambao mmekuwa mmejiingiza kwenye mambo ya Sunday school au shule ya Jumapili.
Hallelujah. Tell your neighbor, today we'll hear him talk about Jesus Christ.
Haleluya. Anasema leo tutasikia mwalimu akizungumza kuhusiana na Yesu Kristo.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako ya kwamba leo utasikia mwalimu akiongea habari za Yesu Kristo.
Today I've come as a storyteller, telling you about Jesus Christ.
Anasema leo nimekuja kama mtu anayeleta story kuhusiana na Yesu Kristo.
We talk about many things in church today, preachers and Christians, but many times we don't talk about Jesus Christ.
Anasema mara nyingi tunazungumza vitu vingine, lakini hasa hasa hatuongei kuhusiana na Yesu Kristo.
Jesus Christ is a message that we need to carry.
Unajua Yesu Kristo ndio ujumbe wenyewe ambao tunatakiwa tuupeleke kwa watu au kubeba.
Hello?
Hello?
Jesus Christ is the message.
Yesu Kristo ndio ujumbe.
Jesus Christ is the good news to the world.
Yesu Kristo ndio ujumbe, habari njema.
And I came to tell you that Jesus is the game changer of our team.
Nimekuja kukwambia kwamba Yesu Kristo ndio mbadilisha hali ya hewa ya timu yetu.
And we need to be talking about him more and more and more as we talk about our team.
Na tunatakiwa tuwe tunazungumza siku zote, tuwe tunamzungumzia tunapozungumzia kuhusiana na timu yetu.
Because without him, our team cannot win.
Kwa sababu bila yeye timu yetu haiwezi kushinda.
Without him, there is no team.
Bila yeye hakuna timu,
There can be no church without Jesus.
hakuna kanisa bila Yesu.
Jesus is the head of the church.
Yesu ndiye kichwa cha kanisa.
And we need to be talking about.
Jana hauzungumzi kuhusu yeye.
And today, as I speak to you, the story of Jesus, let's start with Luke chapter 7.
Anasema tunapozungumzia hadithi ya Yesu, tuanzie
Luke chapter 7.
Luka 7, sura ya 7 yani.
No, we'll start from verse 11.
Na tuanzie mstari wa 11.
And it came to pass the day after that he went into a city called Nain, and many of his disciples went with him, and much people.
Baadaye kidogo Yesu alikwenda katika mji mmoja ulioitwa Naini, nao wanafunzi wake na umati mkubwa wa watu walikwenda pamoja naye.
Now when he came nigh to the gate of the city, behold, there was a dead man carried out, the only son of his mother, and she was a widow, and much people of the city was with her.
Alipokaribia lango la mji, alikutana na watu waliokuwa wamebeba maiti wakitoka nje ya mji. Huyu aliyekufa alikuwa mwana pekee na mwanamke wa mwanamke mjane.
And when the Lord saw her, he had compassion on her and said unto her, Weep not.
Bwana Yesu alipomwona yule mjane, moyo wake ulimhurumia, akamwambia, usilie.
And he came and touched the bier, the coffin, And they that bare him stood still. And he said, Young man, I say unto you, arise.
Kisha akasogea mbele akaligusa lile jeneza, na wale waliokuwa wamelibeba wakasimama kimya. Akasema, kijana, nakwambia inuka.
And he that was dead sat up and began to speak, and he delivered him to his mother.
Yule aliyekuwa amekufa akaketi, akaanza kuongea, na Yesu akamkabidhi kwa mama yake.
And there came a fear on all, and they glorified God, saying that a great prophet has risen up among us, and that God has visited his people.
Watu wote wakajawa na hofu ya Mungu, nao wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea miongoni mwetu.
Na
Mungu amekuja kuwakomboa watu wake.
Mungu amekuja kuwakomboa watu wake. The story of Jesus Christ can be summarized by what the people of Nain said, God has visited his people.
Hii hadithi inaweza ikawekwa kwa mtindo wa namna hii ya kwamba Mungu ametembelea watu wake.
If you want the title for my message, you can write, Talk About Jesus.
Kama ungependa kujua ujumbe wangu vizuri au kuandika, andika Yesu.
Talk about Jesus.
Zungumza habari ya Yesu.
Zungumza habari ya Yesu. Hallelujah.
Amen.
I love this story of Jesus when he came to this city of Nain.
Ninapenda hii hadithi ya Yesu inayotuonyesha alipokuwa amefika katika huu mji wa Nain.
He met the people carrying a coffin of a young man who had died.
Inaonyesha kwamba huyu kijana aliyekuwa amekufa ndani ya jeneza,
Jesus felt compassion on the mother.
Yesu akamhurumia mama ambaye alikuwa amepoteza mtoto wake. Mtoto wake amekufa.
Hallelujah. Are we good? You, my brother? Are we good? Hello? Are you live? Okay, concentrate. There are people I would like to hear this message. Also, apart from this church, there are people. I don't preach every time. Many times I have to listen to Bishop. But today, there are people who want to hear from this man. So concentrate, you understand?
Anasema unavo nani ufanye vizuri, kwa sababu kuna watu wanataka wasikie ujumbe.
And especially that I'm talking about Jesus Christ, the starting of our faith.
Ninazungumzia habari za Yesu Kristo, mwanzilishi wa imani yetu.
You have to concentrate.
Unatakiwa kuji concentrate.
Yeah, just like that.